Hujaweza kuwashika hata mmoja wa maki.
Bodaboda yenyewe ikakimbia kwa sababu nilikuwa kwenye bodaboda wamesimamisha.
Ah,
Bodaboda akakimbia. Sasa wakawa wanakimbia kuchukua laptop yangu na kamera, mimi ndo nikawa nimekimbia. Nasikia maumivu sana.
Huja
Mwezi wa 11 ni mwezi mbaya sana Sarafina kwa Mbosso Khan Shedede.
Shedede.
Ukiachilia mbali amepigwa rungu lile la kufungiwa kwa miezi mitatu, Miezi mitatu na fine na milioni 3.
Mitatu ya na milioni 3.
Mbosso na majanga tena mengine ameyapata.
Imekuwaje?
Videographer wake anaitwa Jaym amevamiwa kupigwa mapanga na video kiuhalisia inasikitisha sana.
Afu ile video kama haijaenda viral, yani watu haijawakuta.
Unataka iende viral kivipi? Of course.
Yani kama kuna yeyote ambaye anaweza kusaidia kwa namna yeyote, kwa sababu amempoteza laptop yule.
Yeah.
Ina material huko, ameporwa. Yani kwa mtu yeyote labda akajua eneo ambalo tukio limefanyika akawa labda anaweza kusaidia.
Okay.
Ndio maana ya kwenda viral, lakini pia watu wapate tahadhari kwamba
Yeah, Mbosso ameshare ujumbe kupitia Insta story yake.
oh yeah.
Of course ni jana. Kama unavyosema hii habari haijasambaa sana lakini ni taarifa ambayo ni mbaya. Kupitia Insta story yake Mbosso alianza kuandika kwamba huu mwezi natamani uishe haraka sana. Mdudu bundi, mitihani na changamoto anazingira kwenye timu yangu. Usiku wa jana videographer wangu ameshambuliwa kwa mapanga na watu wasiojulikana maeneo ya Mbezi ya chini karibu na Juliana akiwa anatoka ofisini kumalizia baadhi ya majukumu ya kazi. Get well soon bro, Jaym akawa amemtag. Alafu video iliyofuata akawa ameweka sasa hiyo video, of course ni video ambayo inamuonesha akiwa anatiririka damu na hapa alikuwa ni sehemu ya kituo cha afya, akipata huduma ya kwanza.
Hospitali si, ni kama ya.
Of course amepasuka, ni panga kabisa akapigwa nalo kichwani, unajua kakatwa kabisa na panga kichwani. Na damu ni nyingi sana zilikuwa ametoka nazo hapa huyu jamaa. Na anasimulia jinsi ambavyo tukio zima lilivyokuwa. So watu pia wanaweza kaona jinsi ambavyo akizungumza hapa, of course kwa maudhui ya YouTube kidogo hawataki.
Damu ni nyingi sana hizo.
Watasikia tu sauti. So unaweza kumsikia sauti jamaa akiwa anazungumza kuhusiana hili. YouTube wenyewe mambo bwana kuyaweka huwa hawapendi. So ndo hivyo.
Hujaweza kuwashika hata mmoja wa maki.
Bodaboda yenyewe ikakimbia kwa sababu nilikuwa kwenye bodaboda wamesimamisha.
Ah,
Bodaboda akakimbia. Sasa wakawa wanakimbia kuchukua laptop yangu na kamera, mimi ndo nikawa nimekimbia. Nasikia maumivu sana.
Huja.
Huyo ni videographer wa Mbosso anaitwa Jaym.
Hivi alikuwa anatembea au yuko kwenye pikipiki?
Alikuwa kwenye pikipiki, inavyoonekana pikipiki imepigwa beria. Sasa na sometimes boda boda nao sio kuamini sana, sometimes huwa unachona.
Wanakuaga na michongo yao na wenyewe.
Yeah, wanakuwaga na michongo yao pia na wao ya wanashirikiana. Kama vile makondakta walikuwa na hiyo kasumba pia kipindi cha nyuma kwamba konda anajua mwizi akiingia kwenye gari yake na akiiba anajua mwizi anashuka wapi. Hiyo kasumba ilikuwepo sana kwenye makonda daladala. Na the same hata kwa bodaboda sometimes sio kuamini sana, sometimes baadhi ya bodaboda wamekuwa na matendo ambayo sio sawa.
Siku moja nimewahi panda daladala Sinza ujue. Back in days, afu akaingia mwizi, akaiba simu. Sasa yule haikuwa kwa upande huo kwamba konda anamjua. Lile gari lilifungwa.
Telefoni.
Alipigika yule. Alipigwa. Siji kusahau. Konda alisema, alimtonya tu dereva kwamba oya paki hapo.
Kuna mtu ameiba.
Yani tena yeye ndo kamuona.
Sasa makonda ambao makonda wanaothamini kazi zao sasa.
Yani yeye ndo kamuona kwamba kamchukulia, afu yule aloibiwa hajajua. Akamwambia tu dereva. Mtu anataka kupanda, akamwambia usiipandishe, paki hapo. Akamwambia oya rudisha simu. Umewahi ona mtu anaiba afu anaikataa simu aloiba? Simu yako umedondosha wewe, unaniletea janja janja. Shuka hapa. Alishushwa, alipigwa. Watu wana hasira, waishaibiwa huko. Wewe alipigwa vibaya sana.
Sema kuna kitu hapa Sarafina mimi nimekiona. Nilikuwa naongea na Dravage, the cameraman, camera behind the camera. Anasema kwamba kwa level ya Jaym na brand anayofanya nao kazi, kuwa na kesi za bodaboda alafu ni usiku, bora angekuwa mchana, anasema alikuwa anawahi sehemu nayo kidogo kiusalama sio nzuri.
Mbosso.
Inabidi wasanii pia waangalie hili. Wasanii hawa wakubwa ambao wana uwezo wakatafutia hata kaviti plus fulani hivi, kagari fulani hivi.
Kwa. Hata no, hata wasipowananilii magari wawezeshe Bolt bana, Bolt mbona bei rahisi.
Hata bodaboda sasa kuna Bolt za bodaboda.
Sasa ya Bolt sio rahisi kula michongo.
Kwa ukubwa wa brand ambayo yuko nayo Mbosso, Magari ni muhimu kwa hawa watu, unajua.
Kwa watu wanaofanya nao kazi.
Hata ya mikopo basi wanaofanya nao kazi. Ukiangalia Jaym alianza kufanya kazi na Diamond Platnumz baada ya Lukamba kuondoka, in case you don't know. Alianza kufanya naye kazi na Mbosso alikuwa anafanya kazi na Papi. Ni Papi, right? Papi Khan, yes. Mbosso alikuwa anafanya kazi na Papi Khan. Lakini uzoefu wa Papi Khan na Jaym kidogo uko tofauti. Jaym alikuwa kwenye media, unajua kipindi cha nyuma alikuwa na shoot kwenye video, kwenye media house, ndio?
Wasafi?
Yeah, amefanya kazi Wasafi na kwenye baadhi ya sehemu amefanya kazi. Sasa wakati anafanya kazi kwenye media hizi, alivyohama akaenda kwa Diamond Platnumz baada ya Lukamba kuondoka, right? Baada ya Lukamba kuondoka ndo akaanza kutumika Jaym. Baadaye sasa inaonekana kwamba kuja kwenye kazi Diamond ni msanii mkubwa inavyoonekana, na anataka mtu ambaye mwenye uzoefu mkubwa sana. So ikabidi Mbosso, videographer Mbosso ambaye ni Papi Khan aende kwa Diamond Platnumz, na wa Diamond Platnumz ambaye ni Jaym aende kwa Mbosso, right?
Aje kwa Mbosso.
Yes, ndo hivyo kinachoendelea. La kweli ambaye majukumu mazuri, na Jaym ni moja kati ya videographers wazuri sana kutoka pale WCB, label WCB. Sasa kutokana na majanga kama haya, nafikiri ni muhimu sasa hawa mavideographer kupewa magari, kwa sababu ukiangalia naamini kabisa kwenye laptop kulikuwa kuna project za msingi sana ambazo Mbosso alikuwa nazo kwenye jamaa alikuwa nazo kwenye laptop, sasa zimepotea.
Na hawezi kusema ana backup eti.
Yeah. Ukiacha una backup nini sasa wakati na tuseme kibongo bongo hapa, videographers au hizi kampuni kwamba zina save vitu kwenye servers za online ni ngumu, wengi wana save kwenye hard drive tu basi.
Yeah, si ndio hivyo? Hivi nilikuwa kwa Gachi B, akawa anaongea na msanii.
Yeah.
Msanii akamwambia hizo kazi naomba nitunzie japo umenipa. Akasema siwezi kukutunzia bro. Hata kule online huwa na save kazi ya mtu ambaye hajachukua. Akishachukua naifuta kwa sababu kule nalipia.
Naifuta yani. Yeah, umeelewa, zinajaa server inajaa. Kwa hiyo inabidi sasa ni muhimu sana kwa hawa ma videographer au watu wanaofanya kazi na wasanii, hasa wanaobeba vitu potential, walindwe sana. Nikupe mfano, Jabulanti pia ambaye alikuwa ni videographer wa Harmonize, ashakutana na hii kesi pia ya kupoteza vitu, aliibiwa nyumbani kwake.
Sasa bora ya kwake ilikuwa ni waizi wameenda nyumbani.
Nyumbani, si ndio?
Sio kwamba alikuwa njiani.
Ehe, sasa lakini pia inabidi uangalie na usalama wa sehemu ambayo videographer wako anaishi. You understand? Kama umemkabidhi kila kitu, umempa kila kitu, umempa mali, kamera, hiyo kamera ndogo unaiona kama anazotumia ni kama milioni 10, milioni ngapi. Umempa laptop, mtu anakuwa anatembea na milioni 15 kwenye begi. Anakaa sehemu ambayo ina usalama. Akiibiwa unasemaje?
Yeah, sure.
Okay, mshahara hautoshi unampa. Mshahara of course ni ile ile milioni, sio laki ngapi ndio mishahara yao obvious iko hivyo, si ndio? Basi mtengenezee mazingira mazuri. Kama umeamua kumpa vifaa, basi na usalama pia uwepo, kwa sababu hasara ikitokea inakuwa ni kubwa sana. Ni kama hivi unavyoona kwa Jaym, amepoteza laptop sasa hivi, lakini what if angekuwa na gari ya milioni 14, labda gari mpaka igongwe ifanye nini, kila kitu kina riski yake. Kwa ni muhimu pia na hata hao wasanii waangalie
Sema inatokea, yani anaweza kampa hata hiyo gari ikatokea vile vile, ni kuomba tu, yani tuombe.
ameibiwa. Yeah, ni kuomba, lakini kwanza unaambiwa kwamba jisaidie kabla Mungu hajakusaidia. Kwa hiyo tengeneza mazingira mazuri pia na wafanyakazi ambao unafanya nao kazi, haswa wale wa muhimu ambao wanabeba vitu potential kwa ajili ya brand yako, walinde sana.
Sema unajua bodaboda kwa usiku nao sasa inatakiwa uwe unamjua.
Ndio hivyo.
Yaani unamjua kwamba huyu ndio unakuta mtu anakuambia mimi na bodaboda wangu, wanakwepa hizo.
Yeah, sure. So ndo hivyo, Mbosso videographer wake amepata majanga, ni mwezi umekuwa ni mbaya, na Mbosso anaomba umwezi uishe ili mambo mengine yaendelee. Kama ulikufahamu ndio hivyo. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. This is E-Talk ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Yes, behind the camera naitwa Dravage.